Mawasiliano yalipokatika hapa, nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na niwapongeze mtendaji mkuu wa TANROADS na idara ya matengenezo inayoongozwa na Dr. Christina Kayoza ambaye yuko hapa pembeni ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mlikesha kuhakikisha mawasiliano yanarudi, hata kama ni kwa tabu tabu, lakini angalau mwananchi wa Kigamboni ukitaka kwenda maeneo mengine ya Dar es Salaam, ukienda kwenda kuemea, angalau hata kama barabara inapitika kwa shida, angalau kuwe kuna uhakika kwamba utatoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Nimekuja kwanza kuhakikisha maeneo ambayo yalikuwa yamekosa mawasiliano tunayatengeneza, muendelee kuwa shughuli ziendelee kama zinavyoendelea bila mkwamo, lakini tunajipanga na tumefanya tathmini. Mvua zitakapokatika sasa ndipo tutaenda kwenye kurudisha miundombinu kwa namna ya kudumu. Kwa hiyo nitakapoenda mpaka Mwasonga, maeneo ambayo yana mikwamo, wakandarasi tawaleta warekebishe ili muweze kwenda mpaka Mwasonga na wa Mwasonga waweze kuja huku. Lakini habari iliyo njema, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na mahitaji makubwa ya ujenzi wa barabara nchi nzima kwa kiwango cha lami, nilipokuja kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Halima Bulembo alivyosema, kipindi kile nilikuja kabla hatujapata mkandarasi na kusaini naye, lakini Mheshimiwa Rais ametoa kibali, tumesaini na mkandarasi Estim na ameanza kumobilize mitambo kujenga barabara kilomita 41 kiwango cha lami, na barabara hiyo itaanzia hapa ambako tupo kuelekea Mwasonga. Sasa Mheshimiwa Mbunge, kipindi kile nilipokuja nikiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Halima Bulembo, mkaomba kwamba barabara hii kilomita 41 itaishia njiani. Na mimi barabara hizi sio kwamba mimi ndiye natoa fedha, mimi ni jumbe. Nikienda ziara wananchi mkasema hapa tunahitaji karavati, tunahitaji daraja, tunahitaji kujengewa lami, ninarudi kwa Mheshimiwa Rais Samia namwambia bwana, kule Kigamboni nilikuwa ziara, wananchi wanaomba moja, mbili, tatu, wakiwemo na mbunge wao. Kipindi kile nikawaambia tukiwa kule Aviki ambako eneo la Cheka ambako inaishia kilomita 41, Mheshimiwa mbunge alivyoomba kuongezewa kilomita 10 ili barabara mzunguko ukamilike, nikasema nitaenda kwa Mheshimiwa Rais nimfikishie ili ombi la wanakigamboni. Nimewaletea habari njema. Mheshimiwa Rais ameridhia pamoja na kilomita 41 tuongeze 10 ziwe 51 ili barabara hii itakapojengwa ikamilike mkanda mzima.
Ukiangalia pia ukuta, ukiangalia hapa upo kwenye ukondo wa maji. Ukienda ili bonde lote huko pia utaangalia utakuta nyumba zipo kwenye mikondo ya maji. Sasa tukitoa elimu leo, wapo watu ambao wanadhani tunatania, lakini ni elimu ya kweli. Hilo ni jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri. Lakini jambo la pili, Dar es Salaam inahitaji kufumuliwa upya kwa kile kinachoitwa storm water system. Dar es Salaam ina mifumo ya maji ya mvua, na wapo wananchi waliojenga juu ya mifumo ya maji ya mvua. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunahitaji kuwa na timu maalum ituonyeshe ramani ili tuweze kuokoa kizazi cha Watanzania wengi ambao wanaweza kufa kwa sababu ya siasa nyepesi nyepesi za kwetu viongozi. Tukitaka kutibu, Mheshimiwa Waziri, tunahitaji tuumie kidogo kwa mwaka huu ili mwakani tusiue watu. Juzi kwenye sherehe za Muungano, niwashukuru sana wananchi wa Kigamboni. Kwa wale ambao hamkuja kabisa, hongereni, kwa sababu mimi kama mkuu wa mkoa ningetamani tu kuwaona mmejaa pale, sawa, it's fine, lakini baadaye ningeambiwa lile gari lililokuja na watu wamesombwa na maji. Serikali inajali maisha ya watu kuliko jambo lolote. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Jambo la nne, Mheshimiwa Waziri, barabara hii inawatesa sana wananchi wa hapa Kigamboni sana, na mimi nimekuja nimezungumza sana hapa, bado wananchi wanadhani tupo kwenye siasa, hawajipendei kwa sababu hawaoni kinachoendelea. Kwa wewe Mheshimiwa Waziri, tunakusudia leo utamke neno kwa wananchi hawa.
Ili wananchi hao wapime bado ni siasa au ni kweli. Kwa hiyo wewe Mheshimiwa Waziri, tunakutarajia hapa utamke jambo zito kwa wananchi hawa ili waweze kufarijika.
Ninacho nadhani alitueleza hata sisi, lakini ni changamoto ya kawaida kabisa ambayo tunapofanya restoration, tunaporudishia mahusiano nao pia tunawafikiria. Alinyosha mkono wakati ule alikuwa akieleza, tulishamuelewa. Kwa hiyo tutarudisha mawasiliano.
Sawa.
Lini? Hebu sema waziri anasikia lini?
Mzee wangu.
Yaani labda ngoja kwanza Mheshimiwa Waziri, unaendelea kuongea. Na unasisitiza lini?
Hata leo hatuingii.
Sikiliza kwanza mzee. Hata hii barabara kurudishia hapa sio jambo la lini. Ni serikali ipo inakesha, kwa hiyo itakufikia. Sasa ukianza kusema ni lini, yale maana yake ni kama kuizingua tena serikali kwa ajili ya maslahi yako binafsi.
Ah, no, sio yangu binafsi yale bwana.
Sasa tutafanya kazi ili ninyi muweze kupona.
Haya,
Siku zile tumekuja hapa usiku, Mheshimiwa Waziri, tumefanya kazi usiku, mvua ikanyesha. Uongo kweli jamani? Na ikataka tena kusomba mawe. Kwa hiyo tuvumiliane, tusileteane jaziba.
Asante bwana mkuu.
Sijui unanielewa mpaka hapo mzee wangu?
Asante bwana mkuu.
Hai, huyu manager wa mkoa, huyu ni waziri wa ujenzi.
Sawa sawa.
Wako hapa.
Sawa.
Tatizo ni nini?
Sawa, aya, sawa.
Madiwani wapo.
Na wapigia simu ampokei.
Sasa tutapokea simu ngapi? Mkoa wa Dar es Salaam na watu milioni 6.
Hata huyo ananikia.
Mheshimiwa Waziri, hii kazi tutaifanya na mameneja. Wewe kazi yako ni hii kubwa ya kutengeneza hivi vivuko, meneja atashughulikia.
Bila huyo ni